Tuende kuangalia wachezaji wenyewe. Unazungumzia Manula, si yupo?
Yes.
Unazungumzia Kapombe, si yupo?
Yupo Mohamed Hussein, yupo pia ndio.
Unazungumzia Mohamed Hussein Shabalala. Shabalala ana assist zaidi ya ni 5 au 6.
Na mtazamaji wa Data Sports, karibu kunako Data Sports, karibu tukujuze kile ambacho tumekuandalia mezani kwetu wakati huu. Yako mengi ya kimichezo, lakini kubwa zaidi inafahamika kwamba muda mchache kuanzia sasa wekundu wa Msimbazi Simba watashuka kunako dimba la Jamhuri mkoani Dodoma kuwakabili Dodoma Jiji majira ya saa 1 kamili kwa saa za Afrika Mashariki. Mimi naitwa Nicholas John, lakini niko na chambuzi ambaye anatumia data kweli kweli, si mwingine bali ni Ramadhani Mbwaduke. Tutapiga naye stori 1 2 3, watoto wa mjini wanakuambia story mob kuelekea kunako mchezo huo. Dakika 10 zinatutosha mimi na Mbwaduke kukuletea yale ambayo unastahili kuyapata kuelekea kwenye huo mchezo. Mbwaduke, uko vizuri?
Yeah. Mimi niko vizuri, namshukuru Mwenyezi Mungu. Sijui wewe.
Mimi namshukuru Mungu pia. Mambo wanasemaje?
Aisee, safi.
Naam, tunakwenda kutazama mchezo wa wekundu wa Msimbazi Simba dhidi ya Dodoma Jiji. Simba anakosa wachezaji wengi kweli kweli kwenye huu mchezo, takriban wachezaji 9. Kiufundi Mbwaduke, mchezo huu utakuwa rahisi kweli kwa Simba kwa sababu pia miongoni mwa wachezaji ni wachezaji muhimu kwenye kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba.
Kadiri ilivyo ni kweli hilo ndo limekuwa gumzo kwamba Simba wana wachezaji wao 9 key players ikiwemo Clatous Chota Chama, mchezaji ambaye ndo anaongoza kwenye assist katika Ligi Kuu Tanzania Bara mpaka sasa ana assist 12, lakini amefunga mabao 3, kwa hiyo ana mabao 15 ya moja kwa moja. Lakini ukiangalia pre assist anazo, kwa mimi hesabu zangu ana kama 15 hivi jumla, ina maana mchango wake wa mabao ni 29 katika magoli 50 ya Simba.
Ndio.
Anakosekana, lakini wengine wanaokosekana akina Mzamiru Yasin, naye kwa sababu mpaka kabla ya mechi iliyopita dhidi ya Mbeya City alikuwa amecheza dakika 1387, lakini amepiga mashuti 10, 5 on target, akiwa amefunga mabao 2, assist 5.
Ndio.
Kwa unaweza ukaona kwamba ni mchezaji muhimu sana anakosekana.
Yes.
Inasemekana Mkude pia hayumo, katikati pale Onyango hayumo, lakini pia Inonga Baka mgonjwa, of course Kanuti.
Hayumo Kanuti pia naye.
Ni wachezaji 9 na baadhi yao ni wa kikosi cha kwanza, kweli ni wengi, lakini hata hivyo hao waliopo sasa, ukiondoa hao waliobaki, bado ukiweka kwenye mizania kulinganisha na Dodoma Jiji, sioni kwamba ni tatizo kubwa sana kwa Simba, kwa mimi mtazamo wangu, kwa sababu ukichukua wachezaji mmoja mmoja waliopo vis-a-vis, yani kulinganisha na wachezaji wa Dodoma Jiji mmoja mmoja, bado utapata kwa ujumla wake Simba wako juu zaidi ya Dodoma Jiji.
Dodoma Jiji. Okay. Ndio. Ndio. Yaani Mbwaduke, kwa hawa ambao wamekosekana, tunazungumza waliopo kwenye kikosi cha Simba sasa. Yes, na Dodoma Jiji, hawa walioko ambao watu wanawabeza wanaonekana wako juu zaidi ya Dodoma Jiji.
Uzuri wake hamna anayewabeza, isipokuwa tu unajua kila timu sina first 11.
Ndio.
First 11 ikikosekana lazima kuwe na mjadala. Ndio kama hivyo wanavyozungumza, lazima kuwe na hofu kwa mashabiki wa hiyo timu.
Sodakta.
Lakini sasa tuende kuangalia wachezaji wenyewe. Unazungumzia Manula, si yupo?
Yes.
Unazungumzia Kapombe, si yupo?
Yupo Mohamed Hussein, yupo pia ndio.
Unazungumzia Mohamed Hussein Shabalala. Shabalala ana assist zaidi ya ni 5 au 6.
Ana assist 6 kwenye ligi.
Ni beki lakini ana assist 6. Maanake mashambulizi ya Simba kutokea katikati ya mstari wa uwanja, manake kwake pia anapita, kwa Kapombe pia anapita.
Ndio.
Haya, unazungumzia Ndibazonkiza, yupo hayupo?
Yupo.
Yupo. John Bocco japokuwa alikuwa ameumia siku ile katika mechi dhidi ya Mbeya City, yupo bila shaka, sio?
Ndio.
Haya, nani mwingine unazungumza? Wako wengi. Yaani ukiondoa hao, lakini hao waliopo ukiwataja mmoja mmoja bado wako vizuri. Unazungumzia Kennedy Juma huko nyuma, si yupo?
Yupo.
Si kuna Sawadogo, Watara, kuna Jabaleke, ametoka huko.
Watala. Maingizo mapya pia yapo yote.
Yes.
Ndio.
Sasa kama wakipata nafasi hao maingizo mapya, manake bado Simba bado huwezi ukalinganisha na Dodoma Jiji.
Okay.
Lakini nikupe kingine ni kwamba wakati mechi inaenda kuchezwa leo,
Ndio.
kweli Simba wanaweza wakatatizika leo, lakini mimi naiona kwamba hiyo nayo ni sababu, lakini sio sana kwa uzito wa Simba dhidi ya Dodoma Jiji. Kocha Meles Medo wa Dodoma Jiji huwa ni mzuri zaidi anapokuwa anacheza na timu ambazo anahisi, anaona kwamba zimewazidi viwango wachezaji wake, timu yake, huwa anakuwa na mipango kazi tofauti kidogo kulinganisha na anapocheza na timu nyingine.
Ndio. Okay.
Hapa najua unanielewa.
Ndio.
Huyu kocha Meles Medo wa Dodoma Jiji na wachezaji wake nao huwa wana vichocheo vile tunaita adrenaline hormone, naweza kusema wanapocheza na matimu makubwa, yani wazungumzia Simba, kucheza na Yanga, kucheza na Azam na timu nyingine zipo kwenye kiwango, Singida Big Stars, performance kama inabadilika, wanakuwa na kitu cha ziada kulinganisha wanavyocheza wenyewe.
Ndio. Okay.
Hiyo inaweza ikawa wakichanga karata zao vizuri, maana yake labda ndo waikwaze Simba.
Ndio.
Lakini katika mzunguko wa kwanza kumbuka alikula 3-0. Simba alishinda 3-0. Lakini kingine tunasema tu mpira wa miguu huwezi ukaipa timu 100% kwamba itashinda haishindi. Mpira mpaka uchezwe. Lakini chukua takwimu zifuatazo. Hapa tunapokwenda masaa machache yajayo mechi ya Simba dhidi ya Dodoma Jiji. Dodoma Jiji wana pointi 21 baada ya mechi 20. Dodoma Jiji ni timu ya pili kwa kufunga mabao machache dhidi ya wapinzani. Safu yao ya shambuliaji, kwa lugha nyingine, kwa tafsiri ya takwimu, sio katili kihivyo dhidi ya lango la upinzani au timu pinzani. Kwa sababu gani? Mpaka dakika hii timu iliyofunga mabao machache kuliko zote ni Ruvu Shooting. Ruvu Shooting wamefunga mabao 10. Inayofuatia kwa kufunga mabao machache Dodoma Jiji imefunga mabao 14. Kumbuka washacheza mechi 20, wamefunga mabao 14. Kinara wao wa mabao Collins Opare ana mabao 4. Anayefuatia kwa mabao kuna Seif Karihe ana mabao 3. Kuna Hassan Mwaterema ana mabao 3. Kuna Christian Ziga ana bao 1. Kuna mwingine Zidane ule dogo yule ana bao 1. Kwa hiyo ukiangalia kwa ujumla katika mabao 14 yao kuna moja ni OG. Yaani moja la wapinzani kujifunga. Nadhani ilikuwa mechi dhidi ya Ruvu Shooting. Katika mabao waliyopata moja wamejifunga wapinzani. Kwa hiyo maana yake kama ukisema wakufunga wenyewe mabao 13 katika mechi 20, wanacheza dhidi ya Simba ambayo ni ya pili kwa kuruhusu mabao machache, kwa maana kwamba ina ukuta mgumu bila kujali ni nani aliyecheza katika mechi husika. Simba wanaongoza kuruhusu mabao machache ni Yanga, vinara wa ligi kuu, wameruhusu mabao 10. Simba wameruhusu mabao 12. Simba wamefunga mabao 50 ambayo ni rekodi katika ligi kuu Tanzania bara tangu ianzishwe kutoka kwa ligi daraja la kwanza. Hakuna timu mechi 20 imefunga mabao 50. Lakini sio tu ligi kuu Tanzania bara, ligi namba 1 mpaka 28 za Afrika. Ukiangalia tangu 2010 hakuna timu yoyote imefikisha mabao 50 katika mechi 20. Sasa safu hii ya ushambuliaji ya Simba inakwenda kukutana na Dodoma Jiji ambayo mpaka sasa imesharuhusu mabao 25, imefunga mabao 14. Inafunga mabao machache, inaruhusu ni mengi. Inakutana na Simba inayofunga mabao, ndio timu yenye mabao mengi kuliko zote katika ligi kuu Tanzania bara. Wanapita hadi vinara Yanga. Yanga wanaongoza ligi, lakini kwenye mabao wana mabao 38. Simba na mabao 50, tofauti mabao 12. Although ijapokuwa Yanga wana pointi nyingi, pointi 53, Simba pointi 47. Kwa hiyo Yanga kitu cha msingi ni pointi, wameiacha Simba pointi 6. Lakini ukitoka pointi unakuja kwenye mabao katika utaratibu wa ligi yetu, kanuni. Tunaangalia mabao ya kufunga na kufungwa. Simba mabao 50 ambao ni superior, ni very strong. Sasa Simba hii inaenda kucheza na Dodoma Jiji. Utasema hapo kama tulivyosema, Moses Phiri hayupo, ataathiri. Ni kweli Moses Phiri mpaka hapa tunapozungumza katika ligi kuu ameapia, ameonekana mara 17, yani katika mechi mara 17, mechi 17. Kacheza dakika 1443. Kafunga mabao 10, katoa assist 2. Kwa hiyo kutokuwepo kidogo unashtuka. Chama tumesema assist 12, mabao 3, pre assist 14, kwa sababu 12 jumlisha 3 15, lakini ana pre assist, yani mpira unatoa pasi kwa mtu ambaye ajue atoe pasi tena ikawa bao. Yeye ana act kama chujio. Mipira inakuja migumu, anaituliza pale kwake, anaitoa kwa mtu inakuwa bao. Mzamiru Yassin amecheza ndio hiyo dakika 1387 kabla ya mechi iliyopita. Amepiga mashuti 10, matano on target. Kafunga mabao 2, assist 5. Simecheki. Maana yake shooting accuracy yake ni 50%. Hayupo. Ndio unasema iwape matumaini. Lakini kwenye kikosi hicho hicho kuna Saido Ntibazonkiza, ingizo jipya alotoka Geita Gold. Mpaka sasa kule akiwa Geita alikuwa amecheza dakika 1049 akiwa ana assist 4, amini assist 6, mabao 4. Katua Simba mechi mbili tu zilizopita, mechi dhidi ya Tanzania Prisons, mechi dhidi ya Mbeya City. Mechi mbili kafunga mabao 5, katoa assist 1. Sawa. Kwa hiyo ukijumlisha hapa amefunga mabao 9 kwenye ligi, ana assist 7. Maana mchango wa mabao ni 16. Huyu mtu yupo na kazi yake pale mbele kwenye safu ya ushambuliaji ya Simba, yeye akiwa kiungo mshambuliaji, maana atokei katikati pale. Yeye ana visifa sifa fulani kama vya Chama, japo Chama ataendelea kubaki kwa Chama, lakini yeye ana visifa kama vya Chama.
vya namna ya ubunifu kuwa na mpira kuendea lango la wapinzani. Lakini cha ziada chake ana kasi zaidi, sawa, lakini pia ni mzuri katika kunyang'anya mipira pindi wapinzani wanapoichukua katika transition. Unajua kuna nyakati zile ambazo mnatoka kushambulia, wapinzani wamechukua mpira, sasa mnatakiwa mzuie. Kuna baadhi ya wachezaji sio wazuri sana katika eneo hili. Chama kwa mfano mzuri sana wakiwa na mpira, yeye anatumia maarifa mengi, ana akili nyingi, na ndio maana ameibeba Simba kwa kiasi kikubwa katika msimu mpaka kufikia sasa. Lakini linapokuja swala kwamba eti mpira hawana wao, wanao wapinzani, hapa umfaidi sana Chama. Sio hilo tu, na pace, kasi ile kutoka katikati ya mstari wa uwanja kuliendea lango la wapinzani kidogo sio eneo lake zuri, lakini inapokuja kwenye matumizi ya akili na kuona nafasi, Chama is excellent. Sasa Ntibazonkiza mzuri kwenye mapungufu mengine ya Chama, ana kasi, mnyang'anyaji mpira mzuri. Na nitakukumbusha katika mechi aliyoshinda mabao 3-2 dhidi ya Mbeya City, bao la tatu alofunga Pape Sakho, ni yeye ndiye aliyefanya pressing wakiwa kule kule kwenye final third, eneo la tatu lao, kwa maana eneo la wapinzani. Simba alinyang'anywa mpira kwa haraka sana, akaenda kuweka shinikizo mpira akaupata, na saa hiyo hiyo mpira ukamkuta Sakho akafunga bao la tatu. Yupo huyu mtu. Lakini John Bocco hapa tunapozungumza, kwa tafiti nilizofanya mimi, tunaita desk research za mezani, Bocco ndiye kinara wa shooting accuracy. Unakumbuka kuna siku tulishawahi kujadili, si vibaya kukumbusha watazamaji wako, tuliwahi kusema kwamba Faisal Salum mashuti amepiga 24, 16 on target. Maana yake shooting accuracy, yani kupiga shuti lilenge lango, yeye ana asilimia 66.6666 ambayo ukiround ni asilimia 67. Nikawa kwa Bocco ukasema bado figures sasa leo ninakwambia ninazo za Bocco. Bocco ameapia, ameonekana katika mechi 12. Amepiga mashuti 25. Katika 25, 17 on target. Kwa hiyo tukizungumzia mashuti kulenga lango, shooting accuracy, Bocco ana asilimia 68 ambayo ndio top of the top. Amefunga mabao 9, ametoa assist 1. Mechi dhidi ya Mbeya City alitoka anaonekana kama ana knock, kama ana kajeraha hivi. Lakini sidhani kama linaweza kumfanya asipate dakika za kucheza leo. Kwa hiyo Bocco yupo, Ntibazonkiza yupo, Pape Sakho yupo. Sasa ukiangalia hao, ukiangalia Kapama yupo, Kennedy Juma yupo, Sawadogo yupo, Jabaleke yupo, Shabalala yupo, Kapombe yupo, Manula yupo. Kama Dodoma Jiji wataingia katika kuamini kama wanavyosema mashabiki kwamba Simba hii imepungua makali, Simba wana wachezaji 9 hawapo, watakuwa wamefanya makosa makubwa, inaweza kawadhuru. Kimsingi na naamini kocha Meles Medo aweze akaingia katika mtego huu, atajipanga kama anacheza na Simba yenyewe ile ile, kwa sababu akifanya makosa atakula nyingi. Atafanya mpango kazi wa namna ya kucheza na timu iliyokuzidi mchezaji mmoja mmoja kwa ubora. Akifanya hivyo, sitashangaa wakifanya lisilotarajiwa, sare au hata kupata ushindi. Lakini kwa ujumla Simba wana nafasi kubwa zaidi ya kushinda katika mechi ya leo mimi ninavyoona. Kwa sababu gani? Ubora unaotoka kusema, japokuwa wale wengine hawapo, lakini pia Simba wanaitaka sana hii mechi kwa sababu kumbuka mechi zimebaki 10 kwao za ligi kuu. Kama ilivyo Yanga vinara, wameshaachwa pointi 6. Hakuna namna nyingine ya kuikaribia Yanga ambao ni mpinzani wake kwenye kuelekea mbio za ubingwa isipokuwa ni kushinda kushinda, ili wapunguze gap kutoka 6 zibaki 3, alafu wasubiri keti ya Yanga watakapocheza dhidi ya Ruvu Shooting. Sio hilo tu, wanajua wakiteleza kuna Azam, hawako mbali sana. Azam wana pointi 43, wameachwa pointi 4 tu na Simba. Sasa ikitokea wameteleza afu Azam wameshinda, maana yake ile gap sasa ya wao na Azam inabaki pointi 1, ni hatari zaidi. Kwa hiyo kwa ujumla naweza kusema kwamba Simba kweli wamekosa wachezaji 9, lakini bado wana kikosi kikali kulinganisha na Dodoma Jiji, na hivyo wanaweza kushinda leo. Ni kazi ya Dodoma Jiji kuhakikisha wanatimiza mpango kazi wa mwalimu Meles Medo kuhakikisha wanazuia makalia ya Simba ili waambulie chochote.
Sawa. Yeah, dakika 10 zetu zimetuacha Mbwaduke, lakini kuna cha kumalizia. Umewazungumza sana Wekundu wa Msimbazi Simba, umetaja ubora ambao wako nao klabu hiyo ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Vipi pia kwa Dodoma Jiji, wazuri wapi? Umesema wanapokutana na timu hizi kubwa huwa wanabadilisha pia uchezaji wao. Uzuri wao uko wapi na wanaweza kufanya nini labda ili na wao walau wapate matokeo mbele ya mnyama?
Uko sahihi. Uzuri wao ambao unaweza ukawasaidia pamoja na udhaifu niliousema ule wanafunga mabao machache na nini, wakicheza na timu kubwa huwa wanaweza kufanya yafuatayo. Wakawa wanazuia zaidi, wanakuwa compact. Kina Bakari Naoza Mbwana Kibacha, nazungumzia Mbwana Kibacha, kina Nsata, wanaweza wakawa muda mwingi wako katika eneo lao kuzuia, lakini wakipiga mipira mirefu kusubiri mipira ya kushambulia kwa kushtukiza, kwa sababu ukicheza hivyo maana yake Simba watakuwa wao ndio watawala zaidi wa mchezo. Unajua kwenye mechi unaweza kaamua wewe second best. Yaani wewe umwache mpinzani amiliki mpira kama alivyofanya Morocco kwenye kombe la dunia, alafu unampunish, unamwadhibu kwa mipira kushtukiza. Wanao viberenge, wanao watu wa kukimbia kutimiza majukumu hayo. Seif Karihe anaweza kufanya hivyo, Christian Ziga anaweza kufanya hivyo kwa maana ya kukimbia mipira mirefu, lakini pia huyu Collins Opare ni mzuri, lakini pia magoli yake manne aliyofunga yapo ambayo ni pamoja na mipira ya cross kwa vichwa. Kwa hiyo kama utataka kufanya ku surprise matokeo, njia mojawapo ni hii, kwa maana kwamba wawe wana falsafa ya kuzuia zaidi kwenye kucheza, lakini watumie hao watu wenye kasi kuwapigia mipira mirefu, akiwemo dogo Zidane, Sereri Zidane amekuwa mzuri sana katika siku za hivi karibuni. Wakifanya hivyo wanaweza wakaambulia chochote, lakini wasiingie kwenye 18 za Simba kwa kufanya kwamba wapishane na Simba kwenye kumiliki mpira. Lakini all in all, haya ni maoni tu, kocha Meles Medo ndo anajua zaidi vijana wake afanyeje katika kuwakabili Simba.
Mimi nikushukuru sana Ramadhani Mbwaduke.
Nawe pia shukrani.
Tumepata data za kutosha kaka.
Karibu sana.
Na tunazihitaji tena kesho Young Africa anacheza.
Usijali.
So dakta.
Utazipata kadri Mwenyezi Mungu alivyonijalia, kwa sababu mimi ni muumini wa kujustify, kuthibitisha unachofikiri, maoni yako yaendane na walau takwimu mbili tatu, inanoga zaidi kuliko kutumia maoni ya jumla jumla hewani.
Sawa.
Yeah.
Nikushukuru kwa mara nyingine tena.
Asante sana.
Asante sana. Naam, ni Ramadhani Mbwaduke akijaribu pia kuweka mambo sawa. Data zimemwagika kweli kweli. Mchezo dhidi ya Dodoma Jiji. Wekundu wa Msimbazi Simba kwenye makaratasi, Ramadhani Mbwaduke amewapa nafasi kubwa sana, lakini hakusita kueleza kwamba mchezo wa mpira wa miguu ni mchezo wa makosa, hivyo yeyote yule atakayekosea anaweza kuadhibiwa. Tafadhali usisahau pia kusubscribe, kulike, comment pamoja na kushare ili uendelee kupata habari zetu moto moto na data zaidi. Mimi naitwa Nicholas John na hii ni Data Sports. Tukutane tena wakati mwingine. Bye bye.